Gharama. Hata hivyo wenye moyo kama wako haikuwa rahisi kukaa uraiani muda mrefu. Umechagua kufungwa wewe, kuifunua haki Tanzania. Nenda Mbarikiwa, nenda, umeonyesha mfano mzuri kwa watu wote. Nenda baba yetu, nenda, watoto wako tuko nyuma yako tunakuiga. Nenda baba,
Nenda Mbarikiwa, nenda.
Haleluya.
Wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Nenda, nenda,
Nenda Mbarikiwa, nenda. Watu wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Nenda, nenda, nenda baba, Songa mbele,
Nenda. Wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Nenda, nenda baba,
Nenda Mbarikiwa, nenda.
Shujaa wewe,
Wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Nakumbuka ulishawahi kusema uko tayari kufa kwa ajili ya mwingine. Nilishawahi kuimba kwamba kwa msimamo wako umehatarisha maisha yako, Mbarikiwa wewe. Mtoto wako wa pekee ameuawa, lakini bado umesimama. Mama yetu naye anaumwa sana, umesimama kwa ujasiri. Hata wewe mwenyewe unateswa kwa ajili ya wengi, hujafa moyo. Nenda, nenda, nenda baba,
Nenda Mbarikiwa, nenda.
Mwalimu wa wengi,
Wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Tunajifunza.
Nenda Mbarikiwa,
Nenda, nenda, nenda baba,
Wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Nenda, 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 Nenda baba,
Nenda. Wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Wewe ni shujaa.
Nenda Mbarikiwa, nenda.
Nenda baba,
Wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kwa kusimamia na kutafuta kutendea kazi maandiko hayo, basi tumeitwa kundi haramu. E Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, sisi ni watu wako, tulitoka kwako na kwako tutarudi. Mwisho yote ni washukuru watu wote walioshughulika na waliohusika kwa namna moja ama nyingine mpaka mzee wetu akawa uraiani sasa. Pamoja na kwamba afya yake haiko vizuri sana, lakini bado tulitoka kwa Mungu na kwa Mungu tutarudi. Amen. Isaya 1 mstari wa 17, maandiko yanasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kwa kutimiza maandiko hayo, imba kusema kwamba kijana mmoja na kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro. Nikasema hii ni kwa sababu mnatuona nyani, kwa sababu tungekuwa ni watu basi tungechukuliwa kwenye uthamani wa mtu. Nikaongea kwamba Mbarikiwa amelalamika kwamba mtoto wake ameuawa, lakini amepuuzwa. Amepiga kelele zilizo na simanzi, lakini amepewa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Baada ya kuimba wimbo, nikamatwa, niwekwa ndani siku 7 kwenye chumba cha peke yangu, tena chumba chenye baridi kali.
Na ndugu zangu wakawekewa ugumu wa kuja kuniona. Wakati huo mazingira ya dhamana yakawa magumu sana ukiangalia. Na wakati huo nikiwa ndani, walikuja hizo siku 6 kuelekea siku ya 7, walikuja, kuna binti mmoja alikuja, walikuja watu wawili, mwingine nilimwacha mle. Mmoja wapo alikuwa nadhani ni kama kwa stori zake, kwa maelezo yake anadai kwamba alikuwa amehongwa friji. Basi ile friji alikuwa amehongwa na yule alikuwa amemhonga, baadaye akamgeuka. Alivyomgeuka wakaachana. Baada ya kuachana ile friji akaliuza. Baada ya kuliuza kawepo mazingira fulani ambayo yule binti akakamatwa, akataka amrudishie kijana friji ile, ampe hela, yani thamani ya ile friji ampe hela, yule kijana akakataa. Baada ya kukataa yule binti akakamatwa. Na cha kusikitisha, yule binti alivyokamatwa, alikamatwa pia akakutwa na bangi. Yaani amekamatwa kwa sababu ya skendo ya mpenzi wake, ila akakutwa pia na bangi. Lakini yeye hakulala mle ndani. Alitoka hata masaa mawili hakufika. Alitoka akaniacha. Sasa huyu amekutwa na bangi, hajakaa, ametoka. Wewe ambaye umesema Mbarikiwa ameuliwa mtoto, na baada ya kulalamika yeye mlalamikaji ndiye amepewa kesi ati amesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kwa kusimamia andiko hili tumehesabiwa kama kundi haramu, tumeonekana kama watu ambao hatufai wala hatutakiwi kuishi kwenye dunia. Lakini katika yote Mungu ni mwema. Na nikirudi nyuma, Isaya tena 58 mstari wa kwanza anasema, pigeni kelele, piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele, piga kelele wala usiache. Tena hajaishia tu usiache, akaongeza kwamba paza sauti yako kama tarumbeta. Sio wasifie watu, sio waambie watu utafanikiwa, utabarikiwa. Namuona binti mmoja ametafuta mchumba miaka ya kutosha, jioni ya leo, mchana wa leo atakupata, pokea mchumba wako. Hao wanaambia tu wauni, kwa sababu binti kama binti ambaye umeokoka kabisa, umetunza thamani yako kwa Mungu na Mungu amepandisha thamani yako juu, hauwezi kuambiwa mchumba. Ni ujinga tu na ushamba uliopitiliza. Kwa hiyo tumeambiwa piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Basi kwa kutangaza au kwa kutendea kazi neno hilo tumehesabiwa kama kundi haramu. Lakini tunamwamini Mungu, tulitoka kwake. Ishi unavyoishi, bado mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Uwe na cheo, uwe una mamlaka, uwe ni mtu ambaye yani ukipita kila mtu anaogopa, anatetemeka, lakini bado tulitoka chini, tulitoka mavumbini, mavumbini tutarudi. Swala tu tunatofautiana namna za kwenda. Mwingine atatoka leo, ataondoka leo, mwingine ataondoka kesho. Tunatofautiana siku, saa na njia za kwenda, lakini wote tutarudi. Na upenda wimbo wa mzee wangu aliimba akasema, tulitoka kwako, tutarudi kwako. Basi kwa sababu hiyo tukiishi tutaishi kwa Bwana, ama tukifa tutakufa kwa Bwana. Na tukiwa hai au tusipokuwa hai, sisi ni mali ya Bwana. Hiyo ipo kwenye Warumi. Nimtie moyo mzee wangu, najua kwamba kama nilivyoimba kwamba nenda Mbarikiwa, nenda, watoto wako tupo nyuma yako. Pamoja na magumu ya kuuliwa mtoto, pamoja na magumu ya kuteswa kwa hapa na pale, pamoja na magumu, kwa sababu nikisema kuteswa, na muda mwingine naangaliaga ile ajali iliyotokea mwezi wa 7 2022, ikiwa ni safari ya kuelekea Chato kwenye mkutano wa Injili, na majeraha yote yaliyokuwepo kwenye mwili wake. Kwanza mzee mwenyewe Mbarikiwa, mzee wetu, ukiona hapa begani nguo ilichanika sana, aliumia. Na kichwani alikuwa kwa sababu alikuwa amekaa dirishani. Ukiangalia maumivu yale, damu zinachuruzika kichwani, ila na ajali ile alirusha mtandaoni. Basi kesho yake ndipo akapokea barua ya kuambiwa kwamba haruhusiwi kuendelea na ibada. Sasa yote hayo nayaunganisha humu ndani, nayaunganisha na kwamba ni matokeo ya kusimamia andiko hili linalosema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni au wateteni wanaoonewa. Baada ya kutendea kazi andiko hilo, basi madhila na matatizo kama hayo yamekuwa hivyo yalivyo. Lakini katika yote nimtie moyo mzee wangu na Mama yetu Salome. Niwatie moyo wazazi wangu katika Kristo Yesu kwamba Mungu aliyetuamini na kutuweka kwenye dunia hii, kama ambavyo baba yetu umekuwa ukisema kwamba sisi hatukujiumba, tulijikuta duniani. Hakuna mtu aliyetokea na hakuna mtu aliyepiga simu kwa Mungu, "Alo Mungu, mimi naomba nizaliwe Tanzania alafu nizaliwe kule Bushangalu kule." Mungu mwenyewe alisaidia na akataka tupatikane kwenye maeneo ambayo alitaka tupatikane. Kwa sababu hiyo Mungu alituweka anaweza kutusaidia na atatuondoa, hata kama sisi tungetamani kwamba tusiwepo kwenye ulimwengu, tuondolewe kabisa kwa sababu ya yote yanayoendelea kwenye maisha yetu, lakini Mungu aliyetuweka yeye ndiye atatuchukua kwa wakati wake, baada ya kuona kwamba pengine kazi aliyotupa tumeimaliza au tumefikia kiasi fulani ambacho akimleta mwingine ataweza kuanzia pale ambapo tutakuwa tumeishia sisi, kama ambavyo ndugu zetu na baba zetu waliotutangulia wamefanya kazi hii walipoishia, na sisi tumekuja tutafanya tutakapoishia, na Mungu akiamua kutuchukua basi atatuchukua wakati ameona wapo wengine ambao wataweza kuendeleza pale ambapo tutakuwa tumeishia, na kama sivyo basi ataamua tu yeye mwenyewe kuvuna ulimwengu, kila mtu apate kulipwa sawasawa na kazi yake. Hili ni biti la wimbo ambao mchungaji Mbarikiwa aliimba kumuaga Rais Magufuli, na mimi nimeona ni vyema tu nitumie biti hili hili kuimba kumpongeza mchungaji wangu na baba yangu katika Bwana baada ya yote aliyopitia na mpaka hapa alipo, na ikiwa ni pamoja na kuwashukuru wote ambao wameweza kushughulika kwa namna moja ama nyingine mpaka baba yetu akawa uraiani sasa, pamoja na kwamba afya yake imedhoofika sana na mama yetu pia afya yake imedhoofika sana, mdogo wetu Wokovu hayupo, lakini tunamwamini Mungu. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake nzuri au sawasawa na kazi yake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa na pengine akaondolewa asiwepo duniani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.